Big stories, lakini before that ngoja nikupe mchongo tena kutoka Wakabet, betting company kubwa kutoka hapa Tanzania. Sasa kwa wewe ambaye huna application ya Wakabet, unaweza kuingia Google ukaandika www.waka.bet, alafu ukajisajili kwa kuandika jina lako, alafu namba yako ya simu, alafu namba yako ya siri, alafu ukaandika zile key code ambazo ni EATV. Lakini nikukumbushe tu Wakabet wana bonus ya Teleza Waka pamoja na karibu bonus ambayo inakuwezesha wewe kujishindia kwa 100% na unaweza kushinda mpaka milioni 69 za Kitanzania, alafu mchongo wako kwa umekaa sawa sawa sana, and that's Wakabet. Kwenye big story leo ni kutoka kwa Motra The Future, huyu msanii wa rap kutoka hapa Tanzania, na tunajua kwamba Motra The Future yuko karibu sana na kundi la Weusi. Sasa Chid Benz amekuwa akiwazungumzia Weusi sana, especially Nikki wa Pili, akiwa anauliza kwamba usomi wa Nikki wa Pili ni upi na unahusika vipi na muziki wake wa hip hop. So Motra amemjibu Chid Benz na kumwambia kwamba ni kweli Nikki wa Pili ni msomi na usomi wake unamsaidia sana hata kwenye mziki. Huyu hapa Motra The Future kwenye eNewz.
Mimi kama ninavyokuwa nawasikia kama vile brother Chidi alivyokuwa anaongea, sio vibaya, kila mtu anaruhusiwa kuwa na mtazamo wake kivyovyote kipopote. Lakini kwa mimi ninavyoangalia, naangalia kama swala kama lile ni swala la kuangalia kwamba mimi nilikosea wapi. Kwa nini iwe kila siku anatajwa fulani kwenye mchongo fulani wakati mwenyewe ni mtu fulani ambaye anahusika na mchongo huo huo, lakini mimi kama nakuwa kama sionekani. Kama ingekuwa ni mimi ndo labda brother Chidi, ningeangalia kwamba natakiwa nifanye nini, lakini kwa sababu ukizingatia kipindi cha nyuma mpaka sisi tumemjua Chidi, Chidi tunamjua kama msanii mkubwa zaidi, alishakuwa msanii mkubwa. Mimi nafikiri labda hata Nikki wa Pili hajakuta level ambazo alishawahi kupitiaga Chidi Benz, sijui umeelewa? Kwa sababu Chidi Benz alikuwa ni ile hot fulani ambayo nimepitiliza, umeelewa? Lakini mimi kama mimi ningekuwa ndo Chidi Benz, ningeangalia kwamba mimi nilikosea wapi, inabidi nijirekebishe mimi kama mimi, nijitengeneze, kwa sababu ni rahisi, hajafa, anaishi. Unaweza ukarudi ulipokuwa, nafasi yake ipo. Hamna mtu anaweza kufanya kama Chidi Benz, tunajua, umeelewa? Hamna mtu anaweza kufanya kama mtu yoyote duniani. Kila mtu ana level yake, ana namna yake ambayo akifanya kitu chake kinakuwa ni cha kwake, si umeelewa? Hiyo ndo uniqueness ya Chidi Benz. Kwa hiyo mimi nilichokuwa namshauri, angejaribu kurudi angalie kwamba wapi alikuwa ameenda wrong, ili aweze kujitengeneza na kutengeneza connection zake za toka mwanzo, ili kila siku isiwe Nikki wa Pili, Nikki wa Pili, iwe Chidi Benz, Chidi Benz au Chidi Benz Nikki wa Pili, Mwana FA, sijui na nani, si umeelewa? Kitu kama hicho. Sasa hivi tunzetu daraja mbili kumfuata Nikki wa Pili, tukamchukue kule tumlete hapa tumseme ni msomi kwa sababu kasoma soma, sijui amefika UDSM pale level a. Alifika hizo sehemu akafanya hicho kitu ambacho yeye amekifanya. Akaamini kwamba bana mimi ni msomi. Wewe unampingaje wakati kweli kasoma? Hata kama hajafika level ambayo unatazamia kwamba level ile ndo mtu anaitwa msomi, lakini kasoma. Wakienda wrong, sisi pia tutaenda wrong, lakini pia kuna muda wanaweza kaenda right, wakaenda wrong afu sisi tukaenda right, tukabaki tunawachora. Tunaona kwamba bro fulani mkuu bana amedorora, mkuu ameenda chemba kidogo. Kwa hiyo mwisho wa siku inabidi wao wafanye vyema ili na sisi pia tufanye vyema, tuwaigie kufanya vyema.
Tulifunge hilo babu. Bwana, lakini natamani kujua umejifunza nini kwenye simulizi hii ya Chidi Benz ya bwana msomi Nikki wa Pili kutoka daraja mbili.
Mimi nimejifunza tu kwamba ni kujiamini na kufanya kuchezesha vichwa vya watu. Kama mimi naweza nikaamua nikasema kitu fulani kwamba bana mimi ni rapa bora hapa Tanzania, atokee mwingine ambaye ataweza kupingana na mimi kwenye mistari, si umenielewa? Kwa hiyo hilo ni jiwe la gizani, rusha atakayelia uwili imempata. Haikatai.